Hey babe, hii ni kitanda yangu nalalia kaa hujaoga.
Nikuulize.
Ebu toka uende uoge kwanza ndio ukuje ulale kwa kitanda yangu.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Hii kitanda wewe ndio ulinunua?
Hata kama sikununua, mi ndo naosha. I am the one who is washing this shit.
Ngoja kwanza. Si uliipata hapa?
Ka nilipata, I'm the one washing this one.
Tusizoeane, usilete mazoeano.
Babe, ebu shuka, like on a polite note, shuka tu uende uoge kwanza alafu kuje tulale. Babe, hauwezi lala kwa kitanda ama nitakuachia?
Mimi kila siku tu nikusumbuana. Kwani nitaishi nimeoga tu maji baridi kwanza na hii mvua.
Babe, nitakuachia kitanda niende.
Si uende, kwani unadhani unanishtua?
Babe.
Niache bwana, na amani mimi.
Babe. Basi songa tulale basi.
Nini, mbona saa ingine unapendanga tusumbuane lakini?
Songa basi tulale tu.
Na si upande huku ulale hiyo side ingine.
Babe, usonge tu na hiyo side nilale huku.
Atulale huku, kwani huku kuna nini?
Babe. Babe, blanket.
Ati blanket. So umesema, kwani umesema aje? Umesema usijifunika blanket na mtu mwenye hajaoga.
Babe, nitajifunika. Nitajifunika babe.
Ah, wewe lala bila blanketi bwana.
Babe, hapana.
Hivi ndio kupeleka Githurai 44 si 45.
Walai.
Yeah.
Babe,
Shida ni gani?
mbona uko calm hivyo?
Ah, mimi sina shida na nyinyi, nyinyi endeleeni tu.
Si mabwana wengine wakipata mtu na mtu wake anaanzanga kureact kama amekasirika.
Ah, mimi sina shida, mimi sasa ni react mbona? Mbona ni react? Lakini si unajibamba. Si uko sawa. Lakini mimi naweza wachapia tu nyinyi mkimaliza, mjue kuna till hapo kwa mlango nimewaachia hapo. Sawa. Pesa ya BNB kwanza pesa ya BNB ni 10K.
Usikuwe.
Alafu mmetumia bedi yangu 10K. Hiyo ni mbao. Alafu mmeingia kwa nyumba yangu mkaharibu vitu zangu zenye nimenunua. Kwa hivyo sio ni 30. So nyinyi mkimaliza tu mniwekee 30 kwa M-Pesa, sawa? Na confirm hiyo till, mjue mtatoka kwa ile gate kama mjaniwekea. Alafu ukimaliza utoke na bag yako, sawa?
Babe,
Sawa. Cheki till iko hapa hivi, na weke till hapo kwa mlango. Sawa. Till iko hapa hivi. Ukimaliza wala.
nilikwambia.
Ati babe. Babe ati babe.
Ni nini?
Hizo siku nyingine unanitanga babe. Yaani umeamua tu ati mwisho wa mwezi ndio uniite babe mimi.
Sina kuitanga babe. Aki babe.
Mimi mwisho wa mwezi uniite babe, uko sawa?
Kwani hizo siku zingine nakuitanga je, sina kuitanga babe?
Wewe. Kwanza unanitanga jina ya mama yangu alikuwa ananiita siku nyamenizaa akanibandika. Hiyo ndio unaniitanga.
Sika hivyo babe.
Ati we. Kitu ya kwanza, naona hii relationship ni kama hii mwezi venye inaenda hivi unakupata 10 days ya off ya relationship. So kitu unafanya 10 days ikiisha, unitafute. Sawa? Changamka. Kwambia bwana, nilioa bibi juzi bwana. Sasa nataka ni maintain kidogo, nipeleke tu out nini nini. Unaelewa? Si unajua pia lazima tutreat mama fit.
Kweli kweli. Lakini uchunge asicontrol bana. Kwa mwanaume. Bibi hafai kukuletea pembe. In fact ukiingia tu yeye akutoe nguo, akuwekee maji kwa bafu uende.
Wewe umefanya nini hapa? Nani ameendea mtoto? Umetoka kwa nyumba mbona hujaosha vyombo? Ebu enda nipate hizo vyombo zimeng'ara.
Taongea bro. Taongea.
Toka hapa. Wewe unacheka ni hapa ni haribu huku bwanangu, si ndio?
Mimi sijaribu bwana wako.
Nyamaza. Pate adabu.
Hey. Kama ni mimi nimepigwa hiyo kofi hivyo, je, ndugu yangu wa Mtenga Kenya nakapitia? Ndugu yangu anateseka bwana. We.
Sasa kwa kwambia niko na ndugu yangu mwingine anasumbua.
Bro.
Ngoja. Kwenda huko.
Nini?
Babe, sasa huyu ndo nani?
Huyu ndio ndugu yangu nakwambia, huyu.
Oh, ni huyu.
Bro, unaninyima hadi salamu.
Bro, fanya hivi, umetoka?
Nimetoka tu Nairobi.
Sawa, fanya hivi. Umetoka Nairobi? Rudi tu tafadhali.
Sasa mbona nirudi bro?
Rudi tu, rudi tu. Sitaki stress. Umeuza shamba yetu, hii tumemaliza, umeuza kila kitu kwa nyumba. Sasa umekuja kuchukua nini? Unataka kutuuza hata sisi.
Oh.
Huyu ndio nilikwambia
Sikia.
Wewe ulikuwa unaniambia?
ile shamba yetu yenye ilikuwa pale.
Lakini ona bro, lakini si unajua tu pia kuna vitu vingine tunaweza ongea tu private tukiwa watu wawili.
Ndo ameuza.
Sasa mbona unahusisha watu wawili?
Wapi? No, we are one. Tukiwa na yeye, sisi ni nini one?
Kitu moja.
Lakini cheki bro, sasa pia unaelewa tu.
Hapana, bro.
Babe, usimsikize sana.
Wakati ulikuwa na pesa, si ulikuwa na pesa?
Urudi ni.
Ukikuja hapa last month, si ulikuja ukauza shamba? Hiyo pesa iko wapi?
Cheki, hata si shida kubwa imenileta kidogo tu.
Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi?
Pesa iko.
Ilisha.
Iliisha.
Pesa iko.
Ulikuwa na wanawake Nairobi, enda.
Sikia bro, nikashida tu kadogo kama sasa pia unajua.
Enda kula na hao wanawake wako ulikuwa nao Nairobi. Brother, rudi.
Rudi.
Unarudi huku. Huku.
Penye ametoka.
Huku, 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 huku. Tutaongea kwa simu. Sio kwa namba yangu, tutaongea kwa simu.
Anything tuongee kwa simu. Hapa umetutesa sana. Umetutesa ya kutosha. Huyu.
Hapana huyo.
Sasa tu ulikuwa unasema atakuja plan.
Nilikuwa nakwambia about that issue. Yeah.
Haki surely, sasa mbona umeniacha? Unajua vile mimi nakupenda bana. Yaani like me feelings zangu zote ziko kwako. Babe, nakupenda.
Fucking badala itafute pesa.
Yaani wewe ndio mtu mwenyewe.
Kwa hapa. Unapenda na wewe.
Babe, mbona umeniacha?
Hiyo ni akili mbaya bana. Tafuta tu pesa uache ujinga. Unajua umeachwa juu ya nini? Wewe ndio unaongelesha, unajua umeacha juu ya nini? Tafuta pesa. Ukisimama hapa kwa kibanda ukipanua meno, hiyo haiwezi saidia hata ulie damu, ulie machozi. Haiwezi kusaidia. Hiyo haiwezi kusaidia.